Singida kutoka Tanzania bara, msimu wake mwingine tena, msimu jana wakicheza fainali, msimu huu tutataka kujua hamu yao hasa ni kufika wapi, kuishia pale pale ama kuendelea zaidi kwa maana ya kuchukua kikombe. Free kick nje kidogo tu ya penalty area APR.
Hapana shaka wameanza na kasi nzuri, labda pia
Akipiga moja kwa moja ndani kule, oh, what a free kick! Mpira unakwenda moja kwa moja ndani ya nyavu, sio ukuta wala sio goalkeeper aliyeona mpira ulipopita. Sasa unaelewa kwa nini ndio amefunga magoli mengi zaidi kwenye timu hiyo kwenye ligi ya Rwanda. Mbaoma Victor au Victor Mbaoma, piga free kick inakwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Alijitahidi kuruka parapanda lakini wapi.
angalia mkwaju wa adhabu uliopigwa, free kick tamu kabisa hii ambayo imezalisha bao la kwanza kwa upande wa APR. Mlinda mlango alijaribu kusafiri, lakini ndivyo hivyo tena. Bila shaka uwezo mzuri wa upigaji yule.
Tumbukiza kubwa ndani kule, bado inazagazaga. Anafutwa mtu, penalty. Mtu alikumbatiwa ile kabla ya mapumziko.
Kabla ya mapumziko zilibaki sekunde tu.
Kadi ya njano ikienda kwa goalkeeper Nzila Pavel kabisa. Ilipigwa kona na Duke Abuya, wakati anatuliza tuliza ule kiombo akakumbatiwa na goalkeeper. Hakukuwa na namna, ni penalty. Sasa iligeuka ile, piga hatua tatu tu zile. Elvis Rupia anauweka ndani ya nyavu mpira ule na kuisawazishia Singida Fountain Gate. Goli la kwanza kwa Singida kwenye mchezo wa leo, goli lake la tatu kwenye michuano hii Elvis Rupia. Na hatimaye Singida wanarudi mchezoni dakika za mwishoni kipindi cha kwanza, na wenyewe wanapata goli. Uwanja sasa unakuwa level moja, ni moya moya.
Elvis Rupia ameipiga penalty kiufundi sana. Mlinda mlango hapana shaka
Naona kama washambuliaji hawaelewelewi. Naweka ndani huku Elvis Rupia anaweka kwenye njia sasa, anachomoka nao Kijiri, anawekwa chini. Ni foul na anajisachi Isa Farhan, kadi ya njano ikienda kwa captain.
ilikuwa ni maamuzi sahihi kabisa, kwa maana lango lile lilikuwa linakwenda kuhatarishwa, licha ya kwamba amepata kadi ya njano, lakini
Kibaki dakika 15. Ameweka kwenye njia Kevin Kijiri, aitumbukiza chini chini ndani huku. Wakihitaji penalty, mwamuzi anapana, alikuwa anaanguka, angefanyaje? Tumbukiza ndani kule, anaokoa. Mapam. Piga Chukwu, cheza goli anapangulia ndani ile. Goli la pili. Amenyosha ile Morice Chukwu. Kipa kama anataka kudaka hivi akajikuta yeye mwenyewe ndo anausukumizia ndani, watu wanakwenda kule kuranda. Goli la pili kwa Singida Fountain Gate, Morice Chukwu. Shuti lake moja tu amelinyosha moja kwa moja, kajitahidi adake wapi
mipango walioitengeneza, angalia, imezaa bao tamu lile. Hapana shaka ni ubora ambao umeonyeshwa na Morice Chukwu katika kupiga mipira ile ya mbali. Mlinda mlango mpira ameshindwa kupangua, ametema bungo.
kabisa. Ni mpira ambao kipa amejikuta anausindikiza kwenye nyavu.
Na ukiangalia modern football, hii ni moja ya njia ambayo anatumia katika kuula muda. Zinapigwa pasi nyingi kweli kweli, hasa ukiwa na wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kuchezea mpira.
Issue ni pale ambapo kwa kina Mbondo na Kagere wanataka goli. Imekuwa kwenye njia ndani sasa kwa Dickson Ambundo ndani ya boxing za chini huku. Nafasi ile Kazadi kama kawaida yake. Francis Kasengu Kazadi aliingia mchezo uliopita akafunga, kaingia na kwenye mchezo huu pia tena akafunga. Magoli mawili kwenye michezo yake miwili. Pengine anataka kiatu chake kile kile cha msimu uliopita. Kazi nzuri iliyofanywa Meddie Kagere pamoja na Dickson Ambundo, anaimalizia vizuri Francis Kasengu Kazadi.
Ilikuwa ni pasi nzuri, pasi ambayo ilimkuta katika position nzuri pia Francy Kazadi. Uzembe pia ambao umefanywa na walinzi wa timu ya APR, kwa maana hawakuwa na uangalizi au uangalifu kwa Francy Kazadi.
Labda walijisahaulisha ubora wake.